Chati ya thamani ya tarakimu katika namba kuonesha namna ya kujumlisha na kutoa kwa njia ya wima. Ili kuelewa hasa maana ya namba, mwanafunzi anatakiwa kuelewa ni thamani gani inawakilishwa na tarakimu katika namba husika.
Je, ni samaki wangapi wamebaki katika matumizi ya familia Kilonzo? Na kuvihamisha kwenye kundi la makumi.
Nafasi ya kila tarakimu inaonyesha thamani yake katika namba ilipo. Tunaweza kutumia chati ya thamani ya tarakimu katika namba ili kurahisisha ufafanuzi wa namba.
Nikisema mwanzo wewe usiweke ile furushi lako liangalie mwenzie, Kwa mfano vijiti, Tuna vijiti 9.
Chati ya thamani ya tarakimu katika namba ni zana nzuri ya kufundishia iliyo katika mfumo wa jedwali ambalo linaweza kuchorwa ubaoni au katika kitambaa kama kishikizo na hivyo kutumika kuwakilisha mamoja, makumi, mamia na hata zaidi katika namba.
9 katika mamoja, kikiongezeka kimoja tunakuwa na vijiti. Leo tutawasilisha namba katika chati ya thamani ya tarakimu ya namba kwa kutumia vijiti. Nitaanza kwa kuwasimulia hadithi. Kilonzo alikuwa anaishi na familia yake, baba, mama, babu na bibi. Babu yake Kilonzo alikuwa na miaka 100. Kilonzo alimpenda sana babu yake. Je, wanafunzi, mtapenda kufikisha miaka 100 kama babu yake na Kilonzo? Ndio. Mwaka uliopita Kilonzo alikuwa na miaka 9. Wasilisha katika chati yako ya thamani ya tarakimu katika namba kwa kutumia vijiti, wasilisha namba 9. Vizuri. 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 Wasilisha miaka 9 hapa. Je, kundi hili ni vijiti vingapi ulitumia na umeweka katika safu ipi? Ehe.
Tuliweka vijiti 9 katika safu ya mamoja.
Ndiyo, tuliweka vijiti 9 katika safu ya mamoja kama ifuatavyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lakini mwaka huu Kilonzo ametimiza miaka 10. Kwa hiyo tutaongeza mwaka mmoja kwa Kilonzo. Lakini hapo hapo tunapokuwa na mamoja 9, mamoja 9, tukiongeza moja tunahamia kwenye nini? Nani anaweza kunisaidia?
Kwa nini tusiwe na zaidi ya vijiti 9?
Katika mfumo wetu wa kuhesabu tunahesabu kwa makumi. Unaweza ukahesabu kwa mbili mbili, tatu tatu na vinginevyo. Labda kwa sababu vidole vya mikono yetu ni 10 na vya miguu ni 10. Chati yetu ya thamani ya tarakimu ya namba hairuhusu kuongeza namba 10 katika sehemu moja. Kwa hiyo watoto, tunapokuwa na vijiti 9 katika mamoja, kikiongezeka kimoja tunakuwa na vijiti 10. Kwa hiyo vijiti 10 haviwezi kubaki katika mamoja. Kwa hiyo tutavifunga kwa pamoja na kuviweka katika safu ya makumi. Sawa? Kwa hiyo tunaviweka kwenye safu ya makumi. Kundi hilo hapo, njooni mbele mtuonyeshe jinsi mlivyowasilisha namba 10. Tueleze jinsi mlivyowasilisha namba 10.
Tulikuwa na vijiti 9 kwenye mamoja, tukaongeza kijiti kimoja vikawa 10. Kwenye mamoja hauruhusiwi kuweka vijiti zaidi ya 9. Tutavifunga na kuvihamishia kwenye safu ya makumi.
Kazi nzuri sana Adamu. Haya, mwende mkakae.
Mwaka uliopita mama yake Kilonzo alikuwa na miaka 29. Je, unaweza kuwakilisha katika chati ya thamani ya tarakimu ya namba 29? Wasilisha. Vizuri sana. Kwa hiyo katika makumi mmeweka mafungu mawili ya vijiti, mafungu ya kumi mawili, na katika mamoja mmeweka vijiti 9. Vizuri sana. Watoto wote mmefanya vizuri. Mwaka huu mama yake Kilonzo ana miaka 30. Wasilisha namba 30 katika chati ya thamani ya namba. Wasilisha namba 30. Vizuri sana. Vizuri. Je, Hadija, umewasilishaje namba 30 katika chati ya thamani ya namba? Umewasilishaje?
Hapa kulikuwa kuna vijiti 9. Tukaongeza kimoja kwenye vijiti 9. Jumla ikawa 10. Tukavifunga tukaweka kwenye makumi. Jumla imekuwa 30 mamoja sifuri.
Hiyo ni sahihi. Kazi nzuri sana. Leo tutajumlisha namba 2 kwa kutumia chati ya thamani ya namba. Fikiria kuna darasa lenye wavulana 13, lenye wasichana 13 na wavulana 9. Je, ni jumla ya wanafunzi wangapi darasani?
22.
22.
22.
22.
22.
Vizuri sana. Sasa nitakwenda kuwakilisha wasichana 13 katika chati yetu ya thamani ya namba. Taandika hapa 1, hapa 3. Fungu la 10 hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tunalifunga hapa. Hapa tuna 1, 2, 3. Sasa nataka muwasilishe wavulana 9 katika chati zenu za thamani ya namba. Wasilisha. Vizuri sana. Vizuri sana. Shaibu, ni namna gani umewasilisha wavulana 9 katika chati ya thamani ya namba?
Niweka vijiti 9 katika sehemu ya mamoja.
Vizuri sana. Kwa hiyo ameweka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa tutakwenda kujumlisha 13 na 9 katika chati ya thamani ya namba. Kumbuka vijiti 10 vinakuwa katika fungu moja la 10. Vizuri. Hadija, jibu lako ni lipi?
22.
Vizuri. Sasa tuangalie majibu yenu katika chati ya thamani ya namba. Kwenye mamoja tuna vijiti 12 ambayo 12 haiwezi kukaa katika mamoja. Tunafunga fungu la 10 na kulihamisha kwenye makumi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo na Hapo tuna 1, 2, 3. Sawa? Kwa hiyo tutalifunga fungu letu hili na tutalihamishia hapa. Sawa? Hapa litakuwa limetoka. Kumbuka hapa tuna fungu moja ambalo tutaliweka hapa chini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na hili lililohamia hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hapa tuna mafungu mangapi? Tuna mafungu mangapi? Tutaandika 2 hapa chini. Hapa tumebakiza vijiti vingapi? Tumebakiza vijiti viwili. Sasa tutakwenda kufanya hesabu za kutoa kwa kutumia chati ya thamani ya namba. Kabla ya hapo nitawasimulia hadithi. Bahati alikwenda mtoni kuvua samaki. Kwa mara ya kwanza, kama jina lake lilivyo, alibahatika kupata samaki 4. Akaendelea akapata samaki 10. Je, Bahati alirudi nyumbani na samaki wangapi? Andika jibu lako kwenye daftari kisha uje unionyeshe. Raya, njoo unionyeshe. Funua. Vizuri. Tumepata samaki 14. Kwa hiyo Bahati alirudi na samaki 14 nyumbani. Akampa kaka yake mwenye duka. Kaka yake akauza samaki 8. Je, ni samaki wangapi wamebaki katika matumizi ya familia? Na ni tendo gani tunalitumia? Tendo gani?
Kutoa.
Kutoa. Vizuri sana. Safi sana. Hebu tujaribu kutoa katika daftari zetu.
Nimemaliza.
Vizuri sana. Husna, njoo tuonyeshe ulivyopata.
Kwanza niliwasilisha namba 14 kwa kuweka vijiti vinne katika sehemu ya mamoja na fungu moja la 10 katika sehemu ya makumi. Kwa hiyo sikuweza kutoa vijiti vinane toka katika vijiti vinne. Hivyo nikachukua lile fungu moja la vijiti 10 kutoka katika sehemu ya makumi na kulifungua, na hivyo kuwa na vijiti 14 katika sehemu ya mamoja. Hivyo ukichukua vijiti 14 ukatoa vijiti vinane, utapata vijiti 6 katika sehemu ya mamoja. Kwa hiyo samaki 6 walibaki kwa ajili ya familia.
Sasa fikiria, Bahati alivua samaki 48 kwa wiki. Kaka yake akauza samaki 29. Tutakwenda kukokotoa kwa kutumia sahani za namba ili tupate idadi ya samaki waliobaki. Kwa mfano 48, tutaweka visahani vinane vyenye thamani ya 1 katika mamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na tutaweka visahani vinne vyenye thamani ya 10 katika makumi. Je, utawasilishaje namba 29? Nasra?
Nitaweka visahani 9 vyenye thamani ya 1 katika mamoja. Nitaweka visahani viwili vyenye thamani ya 10 katika makumi.
Vizuri sana. Je, utatoaje 29 kutoka 48?
Nitaondoa kisahani kimoja chenye thamani ya 10 kutoka katika sehemu ya makumi na kukibadilisha kuwa visahani 10 vyenye thamani ya moja kila kimoja katika sehemu ya mamoja. Hapa nitapata visahani 18 vyenye thamani ya moja moja. Kama nikitoa visahani 9 kwenye 18, tutabaki na visahani 9 vyenye thamani ya moja kila kimoja katika sehemu ya mamoja. Kisha natoa visahani viwili kutoka visahani vitatu vilivyobaki katika sehemu ya makumi vyenye thamani ya 10 kila kimoja. Hivyo nabaki na kisahani kimoja chenye thamani ya 10. Kwa hiyo jibu ni samaki 19.
Vizuri sana, mpigieni makofi.